Characteristic of God
Tabia au sifa ya Mungu ni mtoaji.
is a giver. Is a giver.
Ni mtoaji.
The greatest characteristic of God
Sifa kuu ya Mungu
is a giver.
ni utoaji.
That's why we call him God is love.
Ndio maana tunasema Mungu ni pendo.
All the lovers are givers.
Wapenzi wote ni watoaji.
Hello? That's why when you see the lover people,
Na ndio maana unaoona wapendanao
they are giving to each other something.
wanapeana vitu kwa kila mmoja wao.
They give time,
Wanapeana muda,
gifts, and much more.
zawadi na vitu vingine vingi.
God is a giver.
Mungu ni mtoaji.
But hear me.
Lakini hebu nisikilize.
When you pray,
Uombapo,
God gives you spirit.
Mungu anakupa roho.
He's not giving you money.
Hakupi fedha kama fedha.
He's not giving you somebody.
Hakupi mtu kama mtu.
He will not give you a child.
Hatakupa mtoto kama mtoto.
He gives you the spirit.
Atakupa ile roho.
The spirit will bring what you need.
Na yule roho atakuletea kile ambacho unachohitaji.
For example, you pray, God, give me the child boy.
Kwa mfano, unaomba, nipe mtoto wa kiume,
And God will hear.
na Mungu atakusikia.
So God will send the spirit to you
Kwa hiyo Mungu atatuma roho kwako
to enable you to receive that baby.
ili kukuwezesha kumpokea huyo mtoto.
Are we together?
Tuko pamoja?
Until you pray,
Mpaka unapoomba,
it means you are lacking something.
maana yake una uhitaji wa kitu.
God created
Mungu aliumba, aliwaumba wanadamu
human being with the ability
wakiwa na uwezo,
to make them do whatsoever they want.
akawapa uwezo wa kufanya chochote watakacho.
So if you don't,
Kwa hiyo usipofanya,
it means you lack something.
ina maana kwamba unakuwa na uhitaji wa kitu.
The things you need is not money,
Mambo unayohitaji sio fedha,
because the money is already here on earth.
kwa sababu fedha tayari ipo hapa duniani.
People have it.
Watu wanayo.
They have never prayed to God to get money.
Watu hawajawahi kumwomba Mungu kupata fedha.
They get money.
Wanapata tu fedha.
Why are you lacking money?
Ni kwa nini wewe una uhitaji wa fedha?
There is some power in you have already lost.
Kuna nguvu ndani yako ambayo umekwisha kupoteza.
That power we call spirit.
Hiyo nguvu tunaiita roho.
Which is spirit?
Ni roho gani?
Faith.
Ni roho ya imani
Which enables somebody to get what they get.
ambayo inamsaidia mtu kupata kile anachopokea.
So the spirit is more important.
Kwa hiyo ile roho ni muhimu sana.
When we receive the spirit
Tunapoipokea hiyo roho, roho wa Mungu,
of God, we are now able to do things accordingly.
sasa tunaweza kutenda mambo sawa sawa.
So when we pray, God gives us the Spirit of God.
Kwa hiyo tuombapo, Mungu anatupa roho wa Mungu.
He gives us His Spirit so that we can be able to do things accordingly.
Anatupa roho wake ili kwamba tuweze kutenda mambo sawa sawa.
As you know, no one can please God
Kama ujuavyo, hakuna awezaye kumpendeza Mungu pasipo imani.
without faith. So when we pray, God will send the spirit of faith in us
Kwa hiyo tuombapo, Mungu ataituma roho ya imani ndani yetu
so that we can be empowered.
ili kwamba tutiwe nguvu au tuwezeshwe.
Hello. When You pray, God will send the Spirit.
Uombapo, Mungu atamtuma Roho.
Which kind of spirit?
Ni roho ya namna gani?
The spirit of faith.
Ni ile roho ya imani,
So that that spirit can build you
ili kwamba ile roho ikujenge uweze kumwamini Mungu.
to believe God.